MCHOME MAPOVU.
Naam.
Mbona alama nyingi umepigwa vibao nini?
Hii nilikuwa ni thank you for followers 100,000. Hii kwa mashabiki yangu nilikuwa nawapa keki leo. Yeah.
Sawa sawa MCHOME, nimekuona ukitazama mchezo hapa wa Yanga dhidi ya Azam. Kwanza niambie namna ambavyo umeutazama mchezo.
Bana, hii ni fainali dume. Miongoni mwa michezo bora kuwahi kutokea Tanzania ni hii fainali. Fainali dume kweli kweli.
Bwana.
Yaani ni fainali ya wanaume. Yaani ilifikia moment watu wakakaa chini, wakaacha kocha na wachezaji waamue. Aliyejipanga vizuri kapata matokeo. Mimi nasemaga kila siku, timu ya mpira Tanzania ni moja tu. Timu ambayo haina mbambamba, timu ambayo ukimfunga anachomoa.
Ipi hiyo? Ipi?
Young Africans.
Young Africans. Bwana, kwa ubora huu ambao umeutazama kwa Young Africans, unadhani ligi itakuwa ni ya namna gani?
Yanga ashajitengea kipande chake, Yanga ashajiwekea dunia yake. Ina maana Yanga amejitenga na hizi timu zingine. Unajua tukiacha unafiki tukienda kwenye reality, Yanga wako serious kwenye uchezaji, Yanga wako serious kwenye usajili, wako serious kwenye uongozi, wako serious uwanjani. Huwezi kuwa serious uwanjani kama mazoezi unafanya usajili.
Serious kushinda Simba, MCHOME.
Nisikize Betha nikwambie kitu. Mimi unafiki siwezi.
Simba imeshinda mshindi wa tatu ujue.
Nataka mimi nikienda nikifa niende mbinguni. Sitaki kwenda motoni mimi iseme uongo dhambi za makusudi. Simba timu hakuna. Wale ni wachezaji
Bwana MCHOME, usajili uliofanyika ni mkubwa kweli kweli.
bilioni 7 ile.
Ndio.
Bilioni 7 ile.
Itakuwa ni bilioni 7 ndogo.
Mimi natoa kauli moja. Nipeni bilioni 1 afu niambie MCHOME tuletea wachezaji na waleta wote zaidi yao.
Subiri kwanza. Wakupe bilioni 1.
Bilioni 1.
Ukatafutia wachezaji kama bilioni 1 tu.
Kama hao wenye quality hii, wenye quality hii. B moja tu, acha 7 ni nyingi. B moja. Mimi nawakusanya wote na waleta hapo uwanjani na wenye viwango bora kuliko hao.
Wewe umejisikiaje timu yako baada ya kushinda mshindi wa tatu katika michuano hii ya Ngao ya Jamii?
Kwanza mimi sijajisikia vibaya kabisa, kwa sababu ni watu ambao kila kukicha tunapiga kelele. Uwekezaji mnaofanya ni mdogo. Uwekezaji unaofanya hao wachezaji mnawasajili wanatoka kwenye timu zilizoshuka daraja. Hawawezi wakaja kukusaidia wewe kama ingekuwa bora.
Kuna ma MVP humo humo.
MVP anatoka Seki Mimosa mama. Muangalie Pacome anachokifanya uwanjani, muangalie Aziz Ki anachokifanya uwanjani. Yule ndio MVP. MVP unatoa timu za mtaani huko.
So unasema waipe muda kwanza, wewe unaiona bado hahitaji muda?
Betha, mchezaji mzuri, mchezaji bora, hahitaji muda kuingia kwenye mfumo. Walofunga leo magoli ya Yanga, kafunga Aziz Ki, kafunga Dube, Mzize kafunga na Shedrack Boka.
Kafunga Dube, Mzize.
Prince Dube na Shedrack Boka ni wachezaji wapya, amesajiliwa sawa na Mukwala. Prince Dube anahitaji muda gani? Sikaingia moja kwa moja kwenye mfumo.
Lakini Dube tayari yeye ni mzoefu kwenye michuano hii.
Kwani wale waliotoka hawana timu, walikuwa wachezo wametoa mtaani.
Mazingira.
Mazingira ya nyoko. Timu, sikiliza nikwambie, unanitia hasira takuzaba makofi. Wachezaji wazuri ni wazuri tu. Wachezaji wazuri ni wazuri. Mnaenda kuchukua wachezaji timu zinazoshuka daraja huko unatoteti bilioni 7, bilioni 7.
Pole MCHOME, umeumia sana.
Vibaya mno. Natamani leo tungekuwa ni sisi sasa tunasema na msemaji wetu yule ubaya ubwela.
Ahmed Ally.
Amechukua kombe hapo.
Kwani ubaya ubwela hujauona mpaka sasa?
Ubaya ubwela gani? Yaani Simba ni Simba kwenye mitandao. Ikija uwanjani ni sungura, ananama hivi. Kosti, nakupa mfano, kafa chuma 5 kwa Azam.
Kwa Azam.
Angalia sisi ushindi tulioupata wa kuhenya henya. Yaani wa kuhenya henya, Mungu ibariki mpira uishi. Kosti yule.
Si mnasema timu haijapata muunganiko bado?
Sasa mimi naomba nitoe kauli moja, waje na kamba wawaunganishe, wawafunge mashati mpira uwanjani wakiwa wanacheza. Timu haina muunganiko, waje na kamba wawavishe viunoni, itoke kwa golikipa Musa Kamara, iende kwa nani huyu Chemaloni, iende kwa Kalabu, ipande kati Kalabu.
Chemalone. Nani? Nani? We, umemtaja vizuri huyo.
Kalabu. Ikitoka pale iende kwa Shomari Kapombe, waunganishe, iende kwa Mutale, iende kwa Mukwala.
Mbona amecheka sana kwenye Mutale? Mnawatisha watu jamani.
Sasa tunawatisha. Usajili tunaofanya ni wa maneno, sio wa vitendo. Mimi narudia tena, usajili wa bei rahisi huwezi ukatoboa.
Mna Joshua Mutale, mna Steven Mukwala.
SGR Mutale huyo
Mutale huyo. Alafu kuna striker refu kuliko goli.
akiluka wa mechi ngapi hana goli?
Goli.
Msemaji anatupanga sana, atuchukulia sisi kama hatuna elimu, adanganye hao hao darasa la 7.
Wewe udanganyiki.
Mimi nimesoma na mpira na ujua. Huwezi kunipanga kizembezembe. Unaambia striker anakimbia kimbia tu. Wewe ukiona mchezaji kila muda anarusha vilasa. Vilasa arusha. Wewe mchezaji uko uwanjani, muda wa kurusharusha vilasa kufanya fanya hivi unautoa wapi?
Mashindano ya umisi ule ni mpira. Muda wote vilasa vya nini? Wewe ingia uwanjani piga kazi bro.
Na mnakutana na watani zenu tena mwezi wa 10 MCHOME.
Mama we, naomba.
Unadhani timu itakuwa imeshapata muunganiko mzuri ambao wanaohitaji?
Hii mechi achezeshe Arajiga huyu. Arajiga ndio maana kila msimu anachukua tuzo. Kwa sababu ni kocha bora, hana mambo ya kubalance. Refa bora, refa bora hana mambo ya kubalance.
Refa bwana, mbona umechanganyikiwa MCHOME?
Faulo faulo, goli goli. Offside offside.
Kwani Elisasi hamumtaki kwa nini?
Sasa anazingua, ana balance mipango. Akishagundua goli la huku karibu, ukitokea faulo na ana balance.
Kwani kawabeba nani Elisasi? Beba nani?
Katubeba Simba sana sana.
Kaibeba Simba.
Ile mechi angechezesha huyu kocha, chuma saba zingesimama pale. Kuna sometime Yanga anaanzisha mashambulio usiafile mipi, faulo ile wiki. Mambo ya kubalance mipango. Arajiga atawapiga bao sana kwa sababu hana upendeleo, hana ubavu. Leo akachezesha haki na akachezesha haki kwenye timu bora. Huyo hapo Young Africans kabeba kombe. Ina maana Yanga wakimchezeshea haki atakuwa na unbeaten 30 msimu huu. Na nimegundua kitu cha mwisho, Azam wanaponzwa sana na Faisal.
Kwa nini?
Faisal anawaponza sana. Faisal. Yaani Faisal akiifunga Yanga anaenda anawazibisha midomo, mara anaonyesha mimi niko hapa.
Kawaponza nini?
Sasa hilo ni kosa.
Kama anashindana na mashabiki hivi.
Unashindana na mashabiki wanakuhusu nini? Wewe mchezaji, kamilisha majukumu yako. Unachofanya kile unawakasirisha mashabiki, wanaanza kuwazomea wachezaji wao. Na wachezaji wa Yanga wakizomewa, wakishangiliwa, wanapanda midadi, wanawapasua.
Kuna midadi.
Kwa hiyo Faisal, wewe ni mchezaji mzuri, una kiwango kizuri, kamilisha majukumu yako. Ukifunga shangilia kawaida.
MCHOME tumalizie tu hapa. Kwa namna ambavyo umeitazama Simba ambayo inakwenda kushiriki michuano ya shirikisho, pengine unaona tayari imeshaiva kwa ajili ya michuano hiyo?
Simba bado mbichi. Tena hata jikoni haijawekwa, kwa sababu mpaka leo mwalimu analalamika hana mshambuliaji. Maajabu ya dunia haya, timu imeenda pre-season, imeenda kufanya nini?
Analalamika na mshambuliaji
Hana, hakuna, unamuona.
Steven Mukwala.
Mukwala yule namba 10 hatuna mshambuliaji anaomaanisha so forward. Na ni ule kiungo mtengeneza nafasi.
Ndio.
Zile assist za Chama zile. Unaona leo Mzize alichopewa, katafuna kamwekea mdomoni meza.
Alafu mlikuwa mnamsema mzee, lakini katoa assist yule leo.
Chama ana maamuzi yake. Chama anapokuwa kwenye mechi atafanya yote makosa. Usahihi wake mmoja unakuua. Unaona leo Chama kapoa katulia. Usahihi wake mmoja tu goli. Kwa Chama hana mambo mengi. Simba tunamisi mtu kama yule.
Mmeshaanza kummisi
Vibaya mno. Sijaona mchezaji wa kuziba pengo la Chama pale Simba. Hayupo.
mpaka leo.
Mpaka leo hayupo. Na kama yupo watoke kwenye comment watuambie bana fulani anaziba pengo la Chama na watoe sababu. Huyo Ahoua.
Jean Charles.
Yani Jean Ahoua labda wakamchanje Chama wachukue damu yake waichanganye. Debora ni kiungo wa nyuma sio wa mbele.
Ndio.
Wachanje damu ya Chama, wamchanje yule nani Ahoua wa mix.
Lakini chama huyu wa Yanga na chama yule wa Simba, kwani kuna utofauti umeuona?
Labda utofauti na uona ni jezi tu. Chama ana quality ile yule yule.
Yes. Lakini yule yule kiwango akijazidi akijapungua.
Tena Chama anazidi kuimarika. Chama anakimbia, Chama anakaba, Chama ana pumzi. Chama huyu ana nidhamu.
Akirudi Simba anapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza au bado anaanzia sasa?
Panga pango sio sababu. Yaani kikosi cha leo Chama simama. Yaani hajaitwa mtu mwingine. Kikosi cha leo Chama simama ndo wa kwanza kupangwa. Nani pale wa kumsimamisha?
Kwa Simba je, nani anapata namba Yanga?
Amna.
Hata golikipa.
Debora zakatokea sabu, goalkeeper zakatokea sabu, Balua anatokea sabu. First 11 sijamuona. Hakuna. Nani wa kumweka Baka bench? Nani wa kumweka Aziz Ki pale Simba? Pacome, Max, Khalid Aucho.
MCHOME watu wanakusema bwana, nakwambia wewe Simba kwako haijawahi kuwa na jema.
Alipo kama alipo waniambie wamemfunga Yanga. Mimi jema kwangu Simba ili naone mna jema. Mfungeni Yanga. Mtieni makonde ya kutosha. Kipindi Kibudeni si anatutia msumari ule. Kibudi nilisema kitu, si nilinyamaza nikaisifia. Mfunge Yanga. Yaani huwezi kujiita una nguvu
Kwa hiyo wewe Simba ili iwe nzuri imfunge Yanga.
ili uwe mbabe. Mpige mbabe mwenzio. Sio mbabe unaenda kupiga watoto. Simba ufunge wao wakina Costi, wakina KMC ndio ujite mbabe. Mpasue Yanga, mpasue Azam.
Kwani kuingia kwenye michuano ya shirikisho sio mbabe?
Sasa shirikisho si watu shirikisho anaingia mshindi wa tatu na wa nne.
Shiriki klabu bingwa. Na klabu bingwa si alishiriki lakini robo finali.
Alienda wapi? Kawaida hiyo tushaizoea. Simba huko shirikisho ili mimi mnishtue. Finali kama Yanga. Yanga aliingia kaenda finali. Na sisi msimu huu tufike finali. Tukishindwa mimi ni huyu huyu, sibadiliki.
Unaahidi nini kama ikifika finali?
Simba huyu afike finali.
Ndio.
Huyu.
Toa ahadi yako MCHOME.
Wewe ni mtu wa ahadi, tupe ahadi yako.
Ahadi zangu waga wanatimiza. Ahadi wanatimiza. Wako serious hao.
Shtuka.
Nimeshtuka, najua hiyo.
Hebu waambie watu, Simba ikifanikiwa kufika fainali ya shirikisho, wewe kama Mchome, kitu gani utafanya?
Yaani mimi Simba akifanya vizuri natungika daruga pale, naendelea na shughuli zangu zingine.
Nini?
Natungika daruga. Mimi kazi yangu ni kuijenga Simba na naijenga Simba kupitia Yanga iliyojongeka. Ushanisoma. Kwa tuendelea kuwatengeneza hadi wawe bora, wakiwa bora mimi na staff interview.
Sasa una staff interview.
Kabisa, naendelea na shughuli zingine.
Sasa Mchome.
Asante.
Mimi nikushukuru bwana.
Pamoja sana.